Habari ya saizi, mimi naitwa Jumaa Kombo Makame, ni mkazi wa Tanga. Nawakilisha Tanzania kwa kuangalia kombe la dunia hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Sema kweli mimi ni mshabiki wa timu ya Croatia, lakini leo hii sasa japokuwa nimefungwa goli 4, mimi nifunga 2. Lakini mwangu kabisa mimi ni mpenzi kabisa wa timu ya Croatia. Hata tukifungwa mimi bado tuko pamoja. Tukikosa mwaka huu unajua mwakani tuko pamoja. Kama unavyoona umati wote wapo tumekaa tuangalia afu tunafungwa. Hebu yani najisikia raha sana, najisikia vizuri sana leo. Yaani najiona kama vile niko katika kabisa naangalia kombe la dunia live, kumbe niko hapa. Lakini hayo yote tunashukuru sana Five Brothers Entertainment kwa sababu ndio imeweza kuandaa ili pambano ili kuwafanya wote kuwa ndugu, majirani, wote kuwa pamoja. Five Brothers Entertainment inaandaa vitu mbalimbali sana. Inaandaa vitu mbalimbali kwa hapa Tanga, lakini kwa lilofanya ni jambo moja kubwa sana. Aisee, tunashukuru Mungu. Leo tuko hapo tunashangilia mpaka tuone kombe anachukua nani. Haijalishi kwa tumefungwa ngapi na imebakia dakika ngapi. Croatia mimi naamini tuko pamoja. Kama tutachukua mwaka huu basi still tutachukua mwakani. I very happy sana. Asanteni.
Naitwa Aisha Mtangi. Nashukuru sana kwa mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu tuna uhakika wa kupata kombe, maana tayari tuna goli 4. Tunashukuru pia Five Brothers kwa kutukusanya pamoja na kusherehekea pamoja. Nimefurahi sana.
Kwa majina wananiita Rajab Salim almaarufu wananitambua kama Andazi Mawili. Kwa leo kwenye mpira nilikuja nikiwa kama timu Croatia. Croatia mpira tumecheza vizuri, lakini tatizo mistake ndogo eneo la forward limetushinda kidogo, forward ametuangusha, lakini kwenye kiungo tumejitahidi kucheza. Sema Ufaransa mbinu yao ya kuwa na Mbappe imesaidia, kwa maana kwa anatumia mipira mirefu kuweza kutuadhibu. Kwa hiyo tunashukuru ni mchezo, nashukuru tumefika kwenye final. Pia nitoe pongezi kwa mkurugenzi wa Five Brothers na Samakau kwa kuweza kutufanyia kitu kama hichi. Nafikiri, na kwa ushauri wangu nafikiri kitu kama hichi kikiweza kuendelea kitakuwa vizuri, hata kwenye EPL tukaweza kushuhudia labda Manchester na Arsenal, Manchester na Liverpool big match, au Man United na Man City itasaidia.
Yeah, sure, ilikuwa bonge la game lakini Croatia tumelose. Na tangu mara kwanza ilikuwa nashabikia Croatia, lakini inaonekana Ufaransa wametuzidi mbinu, ni uzoefu, ni uzoefu, uzoefu umetupoteza. Kwa hiyo by the way mimi nasema fair play, tumeumia. Total football imezidiwa. Asante. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nashindwa kuzungumza sana, unajua kwa sababu maumivu. Unajua kepu inawakilisha na t-shirt inawakilisha ukiondoa neno Tigo. Sawa, lakini France piga kapuni. Sawa, next time we gonna make it.